Hakuna ila ni Mungu mmoja so shirika, alotuumbia mbingu na viumbe kadhalika. Pia twaona mawingu dunia yakizunguka. Alhamdulillahi, sifa njema ni za Mungu.
Kwa njia gani mtu anaweza kupata ukaribu wa Allah?
Afanye toba na kuomba ghafla kila siku na kuwaombea marafiki zake na watu wote.
Kusimamisha sala maana yake nini?
Kusali kwa kikamilifu ukizani umesimama mbele ya Allah na kuomba kwa unyenyekevu.
Kwa kusimamisha sala sharti ya kwanza ni nini?
Kujua tafasiri za maneno ya Kiarabu ya sala zetu.
Kwa kusimamisha sala sharti la muhimu ni nini?
Kujihisi kuwa uko mbele ya Allah.
Mtu anayetaka asamehewe madhambi yake afanye nini?
Afanye toba na kuomba ghafla kila siku na kuwaombea marafiki zake na watu wote.
Baada ya kumaliza sala, Allah alituagiza kufanya nini?
Mkimaliza sala basi mkumbukeni Allah. Sura ya 4 aya ya 104.
Tunaenda kwa Idi Muhammadi kutoka Mitobo. Usome dua ambayo tunaomba wakati wa kula chakula.
Bismillahi wala barakatillahi.
Bismillahi wa ala barakatillah. Tafasiri unajua?
Bismillahi, kwa jina la Allah, wala wa ala barakatillahi, na baraka ya Allah.
Usome dua ambayo tunaomba wakati wa kula.
Bismillah, kwa jina la Allah, Allah barakatullahi, na kwa baraka ya Allah. Naanzia kwa jina la Allah na kwa kutegemea baraka zake.
Kwa sababu gani maombi mengi tunaomba katika Kiarabu hali Allah anakijua kila lugha?
Kwa sababu mjumbe wa Allah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaombea katika Kiarabu.
Njia fupi ya kupata mapenzi ya Allah ni ipi?
Kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Dalili gani inatueleza kwamba inaweza kupata upendo wa Allah kwa kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Kulu in kuntum, sema ikiwa ninyi tuhibuna Allah, wampenda Allah, fattabiuni, basi nifuateni mimi, yuhibbukum lahu, Allah atawapendeni.
Ni uwezo wa Rabbana, wala hapana kushuku. Alhamdulillahi, sifa njema ni za Mungu. Na tumshukuru Mungu kwayo aloteremsha kwetu sisi walimwengu, ni msingi wa maisha. Twaneemeka wenzangu kidogo na kuzidisha. Alhamdulillahi, sifa njema ni za Mungu. Na tumshukuru Mungu kwayo aloteremsha kwetu sisi walimwengu, ni msingi wa maisha. Twaneemeka wenzangu kidogo na kuzidisha.
Alhamdulillahi, sifa njema ni za Mungu.